Kwa namna ambavyo Ngalewa ameweza kushtuka, hii inaashiria wazi kwamba kuna jambo ambalo haliko sawa. Hapo hapa pale bado kuna kazi nzito sana, kwa sababu kama unavyojua, kama ingekuwa Kitana angekuwa ni mtu ambaye hawakumtendea mabaya, basi angekuja na akawa msaada mkubwa sana. Lakini kwa kuwa kwa mazingira hayo na jinsi mambo yalivyokwenda kwa namna ile, basi inakuwa ni vigumu sana kwa upande wake kuweza kufanya kile ambacho aidha waangeza kutoa msaada. Lakini kumbuka ni kwamba Kitana ni mtu ambaye yupo chini ya huyu ambaye ni Binyanza, na Binyanza kumbuka anataka huo utawala, ndio maana akashasuka mipango yake pia. Kwa hivyo ili swala la mfalme uchifu kuweza kufariki ni jambo ambalo pia kwa upande wake analiona ni sahihi, kwa sababu hana ambacho anakuwa amepoteza. Lakini kumbuka ni wakati ambao inaelekea katika sherehe za mavuno ambapo inabidi aweze kupatikana binti ambaye atachukuliwa na mtoto wa chifu. Inakuwa ni wakati mbaya sana. Sasa nikualike, hii ni Bongo Movie Network na hapa nakufahamisha vitu vingi sana. Kumbuka hii ni tamthilia moja ambayo kwa sasa inafanya vizuri, na kwa hivyo nitakufahamisha vitu vingi sana. Cha msingi tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli basi unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Sasa nichukue nafasi hii nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, ambapo nitakufahamisha ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri. Sasa mwanzoni kabisa wakati wa movie inaanza, tuliweza kuona ni namna gani hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni mtoto wa chifu alikwenda kuangaliwa na kuweza kumtaka aweze kumsaidia. Tukiachana hao ni kwamba licha ya hayo pia tulipata kuona pia kwa upande mzima wa Kitana alipata nafasi pia kukutana na wale vijana ambao walijichanganya, walizani kwamba kwa upande mzima wa jambo ambalo lilitokea walijua labda ni kwa mikono yao kile kipindi walipomrudisha yule Mama Kabula kwa alipokuwa kipindi alipokuwa namna ile. Kwa hivyo walijua labda kwamba wamewini, aidha kwamba wanaweza wakadili naye tena. Kwa hivyo wakawa wamemrudia tena, kitu ambacho walijikuta ni kama wamejichanganya, kwa sababu ameweza kuadhirishia rasmi kwamba haikuwa kwa nguvu zao, bali ilikuwa ni msaada tu wa yeye mwenyewe, aliamua tu iweze kuwa vile. Kwa hivyo moja kwa moja kilichojiri ndio kile, na mambo ndivyo jinsi ambavyo yalivyokwenda, kitu ambacho ni balaa zito kinoma noma. Sasa wakati ukiendelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri, cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli basi unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Sasa tumepata kwa nafasi pia kuweza kuona kwa upande mzima wa Maginga. Maginga kajikuta akiongea, akianza kuvujisha baadhi ya vitu ambavyo kiufupi vinakuwa vinawachanganya watu. Kumbuka ni kwamba yupo katika issue ambayo ni ngumu na ni nzito kwa mazingira hayo, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa jinsi mambo yanavyokwenda na jinsi hali halisi jinsi ilivyo, hii inakuwa inamletea shida, kwa sababu ni wakati ambao kumbuka hataki kujulikana kwamba ni mtoto wa chifu wa zamani aliyekuwepo. Kwa hivyo kama ikifahamika kwamba ni mtoto wa chifu wa zamani aliyekuwepo, inaweza kumletea shida. Kwa hivyo kuna muda anashindwa kuzuia hisia zake, anashindwa kujizuia, anajikuta kama anataka kupambania haki za wanahimaya Mantale na kumpinga chifu juu ya kile ambacho kinachoendelea. Lakini pia tupata nafasi ya kuweza kumuona mtoto wa chifu akielekea kwa Kitana kumuomba aweze kwenda pale kumsaidia baba yake. Sasa hii Kitana anaweza kama amekosea, kwa sababu pia yeye pia ni miongoni mwa watu ambao walisaidiwa na huyo mtoto wa chifu. Kwa hivyo kama asingesaidiwa na mtoto wa chifu, basi Kitana angeweza kukata shingo. Kwa hivyo kuna namna ambavyo kama vipi aweze kumsaidia, lakini ni kitu ambacho ni kigumu kama nilivyokujuza, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa mazingira hayo kwamba Kitana yupo na Binyanza, na Binyanza ni mtu ambaye amemtengeneza Kitana kwa kuweza kuhakikisha hii himaya anaichukua, na lengo la kuichukua hii himaya ni kuhakikisha kwamba mtoto wake au mjukuu wake ambaye ni Maginga anaichukua hii himaya. Kwa hivyo hapo kwenye mstari ambao kiufupi inabidi waweze kupambania na kuhakikisha kwamba wanawini, na hakuna namna yote ile ambayo inaweza ikafanyika kwa sababu ya mazingira ambayo yaliyopo. Kwa hivyo moja kwa moja inabidi tu iweze kufanyikiwa kwa sababu hakuna njia nyingine. Sasa kitu kingine pia tulichopata nafasi ya kukiona ni kwamba Manyakenda alipata nafasi kuweza kwenda kwa ule mwanamke ambaye mume wake hafanyi kazi, yani alikuwa na matatizo. Sasa kama kawaida yake Manyakenda ni mtu ambaye amekuwa akiongea umbea. Kwa hivyo baada ya kufika pale mambo yakawa ni mazito kweli kweli, lakini pia Hali halisi jinsi ilivyokwenda imekuwa ni ya kitofauti zaidi. Lakini pia wakati haya yanajiri ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea ambavyo viko nyuma ya pazia ambavyo kwa sasa imekuwa ni hali jambo jipya. Sasa lakini tuje katika segment ya mwisho kabisa ambayo imekuwa ni segment ya Ngalewa, ambapo hapa pia nitakufahamisha nini hasa. Ngalewa lengo lake ilikuwa ni kuweza kupima kama je, chifu atapona au hatapona. Kwa hivyo imekuwa ni siri yake tu, lakini sasa wakati anapima anatengeneza dawa zake ni kwamba kitu alichokuja kukigundua kimeweza kumshtua sana, kwa sababu kitu alichokiona kimemshangaza sana kulingana na mazingira yale, kwa sababu akiangalia kwa namna ile anapata nafasi ya kuweza kuona ni kwamba kuna namna ambayo inakuwa haiko sawa kulingana na mazingira ambayo na jinsi yalivyojitokeza. Sasa hii imejiri vipi? Hii imejiri mara tu baada ya kuweza kuona kwamba kitu jani ambalo alilitegemea lingeweza kuleta hali halisi au kuleta picha fulani, basi imekuja kuleta kitu kingine kabisa ambacho ni hatari zaidi. Hali halisi ambayo inaonyesha wazi kwamba hapa basi kuna kuja kutokea kitu kikubwa sana ambacho hakiko sawa. Maana yake ni kwamba tunaweza tukampoteza huyu chifu kwa mazingira haya. Kwa hivyo kwa namna hii basi inakuwa ni balaa zito kinoma. Kwa hivyo iwe isiwe, chifu inabidi aweze kufariki, lakini kabla yote ni kwamba vita itazidi kuendelea. Kumbuka bado watu wanaitaka hii himaya, yani watu wengi wanaitaka hii himaya Matale waweze kuichukua. Faluwa Zamba mipango yake ndio hiyo hiyo ndani ya pazia, lakini pia Binyanza, Maginga wote hao wanataka hii himaya waweze kuicontrol na kuweza kuhakikisha hii himaya inakuwa mikononi mwao. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Basi na wakati huu tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa leo mamake na Makombo kamuaje kivingine. Kwa sasa kaona hii vita lazima aweze kuiendeleza. Yaani na huu ndio uchawi wenyewe. Uchawi huwa ni kitu cha roho mbaya sana. Yaani ndugu zake ndio anayowafanyia, hususa mke wa mtoto wake. Yaani kifupi inaumiza sana. Sasa huyu bibi amerejea, mamake na Makombo amerejea na anataka kuweza kufanya jambo la tofauti. Sasa kuna kitu kipi ambacho kikiwaza, kaona aweze kuchukua sura ya mke wake, anataka kaweze kumuua moja kwa moja. Kumbuka ni kwamba kwa nini anataka kuweza kumuua mtoto wake? Kwa sababu anadaiwa kafara, anatakiwa aweze kutoa kafara ya mtoto wake. Kwa hivyo ndio maana analazimisha aweze kumuua Makombo.
Lakini kitu cha kipekee ambacho hajui ni kwamba kwa sasa Kitana kaongezewa nguvu nyingi sana, yani vita yake na Kitana itakuwa ni kubwa sana. Lakini tusiwe na wasiwasi kabisa, Kitana ataweza kumsaidia huyu binti, ataweza kurejea kwa sababu kwa asilimia kubwa kwa upande mzima wa huyu bibi anamfahamu kabisa Kitana ni nani. Kitu pekee ambacho leo utajadili ni vitu vingi sana, hususan kwa upande mzima wa chifu, hali halisi na je, ni nani ambaye aliyemuua chifu kwa sasa. Yani hapo ndipo pekee ambapo tutakapojadili, nitakufahamisha aliyemuua chifu. Aliye hajafa chifu ila aliyemwekea sumu kwenye chakula nitakufahamisha. Swali kubwa pia ni kwamba je, chifu atafariki au atafariki? Je, mipango kina huyu ambaye ni Malkia Nandela pamoja na Falwazamba watafanikisha? Hicho ndio pekee ambacho nitakufahamisha. Kitu cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno sawa, kisha chukua nafasi ni kualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, ambapo nitakufahamisha matukio kadhaa na vitu vingi sana ambavyo ulikuwa uvifahamu. Nikusihi hakikisha unabonyeza neno sawa, kisha nikualike moja kwa moja niweze kukufahamisha yale ambayo yanajiri. Bonyeza neno sawa, kisha nikualike tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina. Hii ni Bongo Movie Network, basi karibu. Sasa mwanzo kabisa wa namna gani tuliweza kuona kwamba Kitana kaweza kupewa nguvu na Nyanza moja kwa moja aweze kumsaidia nani huyu? Nani huyu? Ni kijana Maginga ambaye kwa sasa ana mipango mipya kuweza kuhakikisha hii himaya anaichukua. Lakini kwa sasa kwa asilimia kubwa ni kwamba himaya iko hatarini kwa sababu chifu mkuu yupo hoi, na kama unavyojua hizi himaya hazina labda makamu, kama unavyojua utaratibu kwamba unakuta kama ni rais basi kunakuwa na makamu wa rais, waziri mkuu. Sasa huku kwenye hizi himaya chifu ndio mtu wa mwisho kabisa, ndio maana hata huyu Ngalewa hana mamlaka yote yale ya kuamua jambo lolote lile hadi hebu imagine kufuatilia tu mtu ambaye amemwekea sumu, lazima apewe ruhusa na chifu, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba namna gani hasa kwa upande mzima wa mila na tamaduni basi wanazienzi. Kwa hivyo hii inatuonyesha wazi kwamba hapa kazi ni nzito na ni kibarua kizito. Sasa kwa upande mzima wa chifu yupo hoi, kalala chini na inaonekana amewekewa sumu kwenye chakula. Sasa swali likiwa kwamba je, ni nani aliyemwekewa sumu? Sumu amemwekea Nandela, na kama kuna kitu cha kunoti ni kwamba wakati wa Deka akiongea na Falwazamba alimwambia kwamba kila kitu niachie mimi, najua kila kitu kinachoendelea. Kwa hivyo mipango yao yote wanaijua moja kwa moja na wanasubiria au wanajua baadhi ya siri kwamba Ngalewa hawezi akasema kabisa, kwa sababu hadi chifu aweze kuruhusu. Lakini wao pia wanataka kabla hawajaruhusu hicho kitu, basi moja kwa moja waweze kuhakikisha wamemaliza Ngalewa ili kusudi waweze kuona namna gani hasa watakavyomaliza hii issue na kuweza kuisolve moja kwa moja. Kwa hivyo yani kiufupi kuna kibarua kizito sana ambacho kipo hapo, na kwa namna jinsi mambo yanavyokwenda inaashiria wazi kabisa kwamba mambo ni mazito kinomanoma. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Cha msingi kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli basi unaikubali basi na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Sasa chifu kalala chini pale, yani yuko hoi kiufupi, yani haelewi nini nini, hajui kinachoendelea, yani tuseme ni hali ya hatari ipo pale. Sasa kwa pale mzima wa Nandela ana wasiwasi mkubwa. Kumbuka Nandela kuna namna ambavyo kwa yule mtu ambaye amekuwa akimpa mlinzi wake yule. Kumbuka amekuwa akiuza sifa siri zake zote akiziuza upande wa pili. Kwa hivyo leo ni wakati ambao kiufupi tupa nafasi ya kuweza kuona ni kwamba kuna namna fulani hivi ambayo ipo ambayo itakuwa ni tofauti, kwamba angejichanganya tu auze pia siri zake, basi zingeweza kudondokea upande wa pili, na kama angeweza kuongea kwamba yeye ndo katoa zile nani, basi mambo angeweza kuwa mazito. Sasa tuliweza kuona pia mtoto wa chifu akiwa na mwamba Maginga. Sasa Maginga anajisevia tu, anakula vitu vyake, lakini mwisho wa siku kama unavyojua hawa vijana wanakula tu, alafu mwisho wa siku hawatoi hata vyombo, hawasafishi. Kwa hivyo moja kwa moja hawatunzi, hawaleti msosi. Kwa hivyo moja kwa moja, lakini Maginga anasema kwamba yeye hawezi akadili kwenye mapenzi. Kama unavyojua Binyanza anajua mapenzi, kwa hivyo ndio maana alimsihi na kumwambia kwamba kuna namna ambavyo mapenzi yanaweza kusababisha wakashindwa kufanikisha mipango yao. Kwa hivyo kama wakiendelea hivyo, basi kuna namna ambayo inaweza ikaleta shida kidogo. Sasa kuna kitu kingine ambacho kilichotokea hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Maginga. Sasa Maginga alikuwa na hasira zake, kasepa zake kule wapi kule nini huku msituni. Kumbe bana jamaa alikuwa kule juu sana juu, huyo alikuwa ni Manyakenda.
Kenda kamsikia nini, lakini mwisho wa siku kadondoka chini kujifanya kwamba ili kusudi aonekane kwamba hajasikia, lakini kaweza kuonywa na kaambiwa kama akidiriki kuongea lolote lile basi anaweza wakamuua. Kwa hivyo inabidi aweze kuwa makini sana na kuweza kunoti baadhi ya vitu ambavyo vipo. Lakini swali kubwa kwamba je, atanyamaza kimya, hataongea? Hapo ndipo kibarua kilipo. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia. Kitu msingi tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno sasa. Alafu kisha katika segment ya mwisho ni kwamba kwa upande mzima wa huyu mamake na Makombo, kitu alichokifanya sio kabisa, sio kizuri, lakini mwisho wa siku mipango yake yote haiwezi ikafanikiwa daima. Lazima mipango yake iweze kufeli daima, yani aweze, kwa sababu kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa ni kwamba Kitana ana nguvu nyingi sana, kaweza kupewa nguvu ambazo ni nyingi sana, ambazo kifupi ni hatari zaidi kwa. Kwa hivyo kwa sasa hivi ni wakati ambao tunaelekea katika upande wa namna fulani hivi, lakini kumbuka ni kwamba bado mambo ni moto, lakini na imani kubwa kama ni miongoni mwa watu ambao ukifuatilia tamthilia hii basi na imani una enjoy sana kulingana na mazingira ambayo jinsi yanavyokuwa namna hiyo hapo. Basi kwa leo nachukua nafasi hii niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli basi unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Kwa leo niseme sina ziada, na huu ulikuwa ni uchambuzi kwa kina. Tukutane muda saa mwingine. Sasa leo mamake na Makombo kamuaje kivingine. Kwa sasa kaona hii vita lazima aweze kuiendeleza. Yaani na huu ndio uchawi wenyewe. Uchawi huwa ni kitu cha roho mbaya sana. Yaani ndugu zake ndio anayowafanyia, hususa mke wa mtoto wake. Yaani kifupi inaumiza sana. Sasa huyu bibi amerejea, mamake na Makombo amerejea na anataka kuweza kufanya jambo la tofauti. Sasa kuna kitu kipi ambacho kikiwaza, kaona aweze kuchukua sura ya mke wake, anataka kaweze kumuua moja kwa moja. Kumbuka ni kwamba kwa nini anataka kuweza kumuua mtoto wake? Kwa sababu anadaiwa kafara, anatakiwa aweze kutoa kafara ya mtoto wake. Kwa hivyo ndio maana analazimisha aweze kumuua Makombo. Lakini kitu cha kipekee ambacho hajui ni kwamba kwa sasa Kitana kaongezewa nguvu nyingi sana, yani vita yake na Kitana itakuwa ni kubwa sana. Lakini tusiwe na wasiwasi kabisa, Kitana ataweza kumsaidia huyu binti, ataweza kurejea kwa sababu kwa asilimia kubwa kwa upande mzima wa huyu bibi anamfahamu kabisa Kitana ni nani. Kitu pekee ambacho leo utajadili ni vitu vingi sana, hususan kwa upande mzima wa chifu, hali halisi na je ni nani ambaye aliyemuua chifu kwa sasa. Yani hapo ndipo pekee ambapo tutakapojadili, nitakufahamisha aliyemuua chifu. Aliye hajafa chifu ila aliyemwekea sumu kwenye chakula nitakufahamisha. Swali kubwa pia ni kwamba je, chifu atafariki au atafariki? Je, mipango kina huyu ambaye ni Malkia Nandela pamoja na Falwazamba watafanikisha? Hicho ndio pekee ambacho nitakufahamisha. Kitu cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno sawa, kisha chukua nafasi ni kualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, ambapo nitakufahamisha matukio kadhaa na vitu vingi sana ambavyo ulikuwa uvifahamu. Nikikusihi hakikisha unabonyeza neno sawa, kisha nikualike moja kwa moja niweze kukufahamisha yale ambayo yanajiri. Bonyeza neno sawa, kisha nikualike tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina. Hii ni Bongo Movie Network, basi karibu. Sasa mwanzo kabisa wa namna gani tuliweza kuona kwamba Kitana kaweza kupewa nguvu na Nyanza moja kwa moja aweze kumsaidia nani huyu? Nani huyu? Ni kijana Maginga ambaye kwa sasa ana mipango mipya kuweza kuhakikisha hii himaya anaichukua. Lakini kwa sasa kwa asilimia kubwa ni kwamba himaya iko hatarini kwa sababu chifu mkuu yupo hoi, na kama unavyojua hizi himaya hazina labda makamu, kama unavyojua utaratibu kwamba unakuta kama ni rais basi kunakuwa na makamu wa rais, waziri mkuu. Sasa huku kwenye hizi himaya chifu ndio mtu wa mwisho kabisa, ndio maana hata huyu Ngalewa hana mamlaka yote yale ya kuamua jambo lolote lile hadi hebu imagine kufuatilia tu mtu ambaye amemwekea sumu, lazima apewe ruhusa na chifu, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba namna gani hasa kwa upande mzima wa mila na tamaduni basi wanazienzi. Kwa hivyo hii inatuonyesha wazi kwamba hapa kazi ni nzito na ni kibarua kizito. Sasa kwa upande mzima wa chifu yupo hoi, kalala chini na inaonekana amewekewa sumu kwenye chakula. Sasa swali likiwa kwamba je, ni nani aliyemwekewa sumu? Sumu amemwekea Nandela, na kama kuna kitu cha kunoti ni kwamba wakati wa Deka akiongea na Falwazamba alimwambia kwamba kila kitu niachie mimi, najua kila kitu kinachoendelea. Kwa hivyo mipango yao yote wanaijua moja kwa moja na wanasubiria au wanajua baadhi ya siri kwamba Ngalewa hawezi akasema kabisa, kwa sababu hadi chifu hawezi kuruhusu. Lakini wao pia wanataka kabla hawajaruhusu hicho kitu, basi moja kwa moja waweze kuhakikisha wamemaliza Ngalewa ili kusudi waweze kuona namna gani hasa watakavyomaliza hii issue na kuweza kuisolve moja kwa moja. Kwa hivyo yani kiufupi kuna kibarua kizito sana ambacho kipo hapo, Na kwa namna jinsi mambo yanavyokwenda inaashiria wazi kabisa kwamba mambo ni mazito kinomanoma.